Ndivyo walivyosema. Na kuhusu kuna kipindi nilikuwa nasikiliza hapa watu wanasema kwamba, nisikia mtu anasema sijui kwamba je, au mashirika yasipokuja inabidi tu sisi tusiyategemee sana. Hapana, haya maandamano tumeamua kuyafanya ya kimataifa, na hayo mashirika yameshakubali yote. Kwa watu ambao mnafuatilia sana hii mijadala, mashirika yote yamekubali. Yule kijana ameshayatumia nini hizo email, mashirika yote yamekubali. Yalikuwa yanasubiri utayari wetu na tarehe zetu ambazo tutakuwa tumepanga, lakini kwa mujibu wake Abili anasema mashirika yote yamesha afiki, yameshakubali. Na moja ndio hilo lililosema kwamba sisi tutaweka ulinzi mpaka mtakapo maandamano yenu yatakapokoma. Na lingine nadhani mmeliona limeshaanza na kupiga mkwara nchi. Nadhani mmeona kuna hili shirika la nini inaitwa Human Rights, nadhani mmeona, nadhani tulikuwa wote wote hapa kwenye mjadala wakati tunapanga tuwaandikieje wale human, nadhani mlimsikia Abili anasema tutawaandikia. Tulijadiliana wote wakasema tuwaandike mpaka Lissu, tuandike mpaka akina Pole, yani tulijadiliana, lakini si mmeona majibu. Majibu yametoka vile vile kama mjadala uliokuwa hapa. Majibu yametoka vile vile, waachiliwe wale waliokamatwa, waachiliwe wale vijana waliokamatwa na kesi ya uhaini. Amesema vile vile yule rais wa Human Rights Watch kasema vile vile kama alivyosema Abili. Nadhani mmesikia, someni, nendeni msome hiyo taarifa. Amesema vile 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 alivyoandika maelezo yule kijana, ndio na yule kiongozi kasema vile vile. Kwa sababu yule kijana amesema anakwenda kwa marais wenyewe wa mashirika. Yaani wale marais wa mashirika ndio anawapelekea barua. Tofauti na mpotoshaji mmoja alikuja hapa, na siwezi kuacha na kumtaja jina, namtaja kabisa na jina, anajiita Zigi, ambaye alikuwa anataka kutuingiza mkenge eti tuandike barua iende Tanzania. Hebi tumeamua kufanya maandamano ya kimataifa. Inakuwaje barua tuipeleke Manzese? Maandamano ya kimataifa barua tuipeleke Gongo la Mboto? Na nyie mnakubaliana hiyo? Tunataka kufanya mambo ya kimataifa, alafu tupeleke barua kwa watu wanaouza sumu ya panya na kunoa visu kweli? Yaani watu wengine wanakuja kutupotosha. Tumeshaamua maandamano yao ya kimataifa, tumeyasukuma kimataifa. Ndio maana tunakwenda tunagonga engo zote za kimataifa. Kwa sababu nini? Kwa nini tunaenda sana kimataifa? Kwa sababu kuna uongo mwingi. Mmemsikiliza Mliro amesema kwamba hayo mapicha yote wanaokufa kufa yote ni ya uongo. Mmesikiliza rais mwenyewe wa nchi anasema walioandamana sio wa Tanzania. Yaani ukisikiliza ni uongo uongo. Kwa nini huo uongo tunataka tuudhibiti? Tunaudhibiti huo uongo, tunakwenda kimataifa zaidi. Kwa sababu akiwepo pale mtu wa kimataifa, si anaona kabisa, anaona. Sasa rais akitoa uongo anakuwa anahukumiwa indirect bila kupepesa, kwa sababu wasimamizi wetu wapo. Lakini leo inakuja mauongo uongo tu ya ajabu ajabu tu, ambayo mtu huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Yani serikali imekuwa comedy. Yaani kila kiongozi akisimama pale anaongea comedy. Hamna ambaye anaongea ukweli. Ndio maana wananchi wanabidi wanawaongeza hasira zaidi. Kwa hiyo kijana anaenda kimataifa zaidi. Na ile barua mliona ilienda kwa rais, ile barua inapita mpaka kwa mataifa ya nje wanaiona ile barua kwa mujibu wake wa kimaelezo yake alipokuwa anaeleza. Ile barua ilikuwa inaenda kote na nchi zile ambazo hasa hizi zinazotufadhili zote zimeiona ile barua. Umeona? Kwa hiyo na hii barua ambayo amesema zinazofuata, nasikia mmesikia, barua zinazofuata itaenda Vatican na ingine inaenda kwa Trump direct. Amesema kuna mtu ambaye anamjua ambaye anapokeaga barua za Trump na akeshaongea naye indirect. Yule jamaa anasema ameshaongea naye, na huwezi kumuona Trump bila kufika ile barua pale. Na yule kijana kishasema ameshaongea naye yule jamaa anayepelekaga barua za Trump. Kwa hiyo tunapeleka barua kwa Trump na ataambatanisha na zile picha za ndugu zetu waliopigwa ubongo, ataambatanisha na zile picha za ndugu zetu waliotolewa utumbo. Mfano, mwandishi wa Clouds yule wa michezo alitolewa utumbo. Baada ya wamemtoa utumbo wakampiga na ya tako, wakatoa mpaka tako. Hebu fikiria hao jamaa walikuwa sio na hali gani, eh? Hizo zote tunasema anazipeleka kule moja, na mnamjua Trump akishaona vile utumbo unamwagika. Alafu bado Vatican tunapeleka, kwa sababu Vatican walitusupport siku ya tarehe 29, nadhani mliona walitusupport Vatican. Kwa hiyo sasa tunawapelekea picha kabisa. Na mnajua mfumo wa Kikatoliki, nadhani mnaelewa mlio wa Katoliki hapa. Akisoma pale siku hiyo Vatican, Jua inasomwa dunia nzima, mpaka huko wa Filipino wapi kote kule ambapo chama cha kanisa la Katoliki inasomwa. Nadhani Wakatoliki mnajua kikisomwa kitu mpaka vichochoroni kabisa, kila kitu sijui wao wana supply vipi, mpaka kichochoroni kitafika. Kwa hiyo ina maana Wakatoliki wasemekana wako si billions ngapi. Kwa hiyo hiyo barua itasomwa na watu karibu billions ama 5 hivi kwa siku moja. Kwa hiyo ina maana haya maandamano yatakuwa ya kimataifa zaidi. Kwa hiyo vitakuja vyombo vya habari vingi, satellite nyingi za nje zitakuwa zinatazama juu juu kule, kuna masatellite yatakuweko juu kule na tuzoom kama yalivyo zoom yale majeshi mmemsikia jana alivyosema majeshi ya Uganda, kumbe wamesha rekodi. Kuna watu walirekodi kwa njia ya satellite wale wanajeshi wanapoingia na wanapopewa silaha. Mliokuwepo nadhani mnaweza mkaandika comment, msije mkasema hapa natunga alisema. Kwa hiyo haya maandamano kwa sababu yatakuwa ya kimataifa, kuna satellite zitakwenda juu kuya monitor. Kwa hiyo yani Mlilo hana pa kukwepea. Mlilo kwepi, Mafwele ya kwepi, huyu mkuu wa mkoa hawakwepi. Ili mradi tusivunje kitu chochote, tusifanye uharibifu wowote. Sisi silaha yetu, mikuki yetu, petroli yetu ni watu. Petroli yetu itakuwa ni watu. Watu ndio watakao kuja kutufanya tukomboe nchi, kwa sababu tukitoka kwa mfano pale Dar es Salaam watu 200,000, watu 200,000 pale Dar es Salaam tukaandamana, ni tishio.
Nipo kwenye mjadala na mimi wamenipandisha hapo.
Watu 200,000 ni tishio.
Ah, ah, ah.
Tukiongozana watu 200,000, heshimu nani, zima mic juu,
Mimi si mtu mkubwa. Mimi si mtu mkubwa.
heshimu, zima mic hapo juu. Umeona, tukitoka watu 200,000 Dar es Salaam tukaongozana lile barabara moja kwa moja mpaka Ikulu, tukaikita pale, tunalala pale labda siku 4 nzima hatutoki. Tutakwenda tena ile wapi, wengine wataweza kuongozana bandarini, mnalala pale. Kwa hiyo maandamano haya jamani, yani ya kushinikiza tupewe katiba mpya, tusitekwe, uchaguzi urudiwe, yani ndiyo mavigezo vyetu. Yani tusirudi nyuma, tumeshapewa ulinzi wa kutosha mpaka hapo tutakapoeleweka. Tusikubali maliziano, tusikubali kitu chochote. Sisi namaliza na hii hapa. Sisi wote tunaojadiliana hapa, sisi tunaojadiliana humu kwenye ma TikTok, sisi tunaonekana kama ni waasi. Ukiwaangalia hao wanao comment hapa wanaonekana kama ni waasi. Alafu nimekumbuka kitu, kuna kitu kimoja jamani, hii mimi sikwepeshi. Yaani comment nyingi zinakuwa zinatoka kwa upande wa ndugu zetu wa Kiislamu. Comment nyingi sana sana sana. Sasa hii jamani isituchanganye. Wale wanao comment vile ni watu ambao wamemezeshwa dini. Tuachaneni nao. Tuachaneni nao. Kwa sababu waliouliwa nusu ni Waislamu, nusu ni Wakristo. Kwa hiyo sisi ambao tumejichagua humu tuongee, tuongeeni kwa mlengo wa kusaidia jamii yote. Tusiongee kwa kusema kwamba mimi ni huyu, hapana. Waliouliwa akiwemo na Shehe, mlishuhudia Shehe anaitwa Shehe Majini ameuliwa. Sasa Shehe akiuliwa tuna maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba walikuwa wachagui wale wauaji. Ameuliwa na mtoto wa mwaka mmoja. Ina maana ni nini maana yake? Maana yake kwamba wauaji walikuwa wachagui mtu yoyote. Wameuliwa na wachezaji wa mpira 7. Kama mlimuona Bongozozo analia, Bongozozo alikuwa anafundisha timu moja ya mpira pale Arusha. Anashangaa vijana wake aliokuwa anawajua sio wezi, sio waandamanaji, wameingiliwa kwenye bweni lao, wameuliwa kwa pamoja 7. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasikitisha. Hawajachagua, wameuliwa wacheza mpira, ameuliwa mchungaji, ameuliwa shehe, yani ile vurugu ambao sio waandamanaji. Kwa hiyo jamani, hii kitu inaumiza sana. Ukimuona mtu ana comment hapa chini kwamba shauri zenu si mliyataka wenyewe, ni atakuwa ni mjinga tu. Sasa kale katoto ka miaka miwili kaliyataka, tukimuuliza swali, kale katoto ka mwaka mmoja kale kaliyataka. Hawa vijana wa miaka sijui 15 waliokuwa wanacheza academy pale Arusha waliyataka, walikuwa wanakwenda kuandamana. Yaani tuacheni upuuzi wa Tanzania. Hawa vijana wa kina Zee, kina C6 hawa watakuja kuheshimika. Hawa wote mnaona si anti-G nini, mtakuwa baadaye, yani mtakuwa mastar. Mtakuwa mastar kama vile tunapoambiwa kwamba mashujaa. Hizi sherehe mnazoziona zinafanywa si mashujaa. Hizi live Hizi live hivi tunavyojua najuana tu C6 sijui nani Zoo anti G nani hivi live nyie hizi tunakuja kuwa na umoja ambao hujawahi kutokea duniani. Hatujuani, lakini tunakwenda kutengeneza taifa lenye mshikamano ambalo halitawahi kutokea duniani, kwa sababu tunajuana hapa sasa hivi, hatujuani sura, lakini tunakwenda kutengeneza umoja ambao hautakuja kutokea na nchi itapendeza kweli kweli. Kwa urafiki tulioujenga humu kwenye hizi TikTok, urafiki tulionao sasa hivi ni zaidi ya maisha, yani ni zaidi ya undugu. Wale wakesi wetu au wasanii wetu watakuja kutupigieni magoti. Sisi humu wa TikTok tutakuja kuheshimiwa kweli kweli. Mimi nawaambieni, nimeota hii ndoto kabisa. Sisi tunakwenda kukomboa nchi kwa sababu plani yote tulioipanga ya maandamano tumeipanga sisi kama bunge la TikTok. Nimeona, nimependa sana, kuna mwingine binti mmoja anaita J sijui nini, ameweka clip moja inasemaje, Gen Z wakiwa wanaweka mikakati yao ya maandamano. Alo, ile mkienda kuiona ile clip ni tamu, maana kuna ushirikiano mzuri pale. Nendeni, sijui anaitwa nani, J, safi kabisa. Yaani kila mtu anachangia, hapa weka hiki, hapa weka hiki, hapa weka hiki, ndio ikatokea ile barua iliyoenda Ikulu. Yaani ile barua ya Ikulu tumeifanya kwa pamoja, ni nzuri sana. Kwa hiyo ndio maana sisi sasa hivi hapa tumekuwa ndugu wote. Tumekuwa ndugu wote. Ndio maana unaona live zetu tunaposimama zinaanzia level kubwa 500, 500. Ukikuta live ina watu wadogo kwenye hizi zetu za harakati ni kuanzia 150. Jifunzeni kwenye hilo, mtajua ni nini, kwa nini zinakuwa zina watu wengi. Zinakuwa zina watu wengi walioumia, zinakuwa zina watu wengi wanaopenda haki, alafu zinakuwa na watu wengi ambao wanakuja kujua hawa vipi, mbona hawa watu wanapendwa? Yapo na haya masikilizaji ya hivyo. Kwa nini hawa watu wanapendwa? Hebu ngoja niende tu pale nikatafute kaumbea. Na yenyewe yapo hapa, yanakaa hapa, yanatulia. Kuna mengine yanabadilika, kuna mengine yanabadilika kabisa, linarudi upande wetu. Kuna mengine ambayo yamekuwa yameingizwa, yani yanakuwa sijui yamelishwa nini, yale ya mashindani yale yanaong'ang'aniaga nyekundu iwe nyeupe, yapo na yenyewe hapa, yanafikiriaga, yanasubiriaga ile mwisho, tukishinda yanakuja, bana, najua nilikuwaga naogopa kutekwa, lakini saizi niko upande wenu. Na yenyewe yapo mengi tu ya hivyo, yatakuja mengi tu. Ukombozi unakuja, mtawaona, mtawaona wengi tu watakuja hapa, watakuwa najipendekeza pendekeza tu. Kwa sababu, kwa nini niwaambie hivyo? Kumbukeni siku ya tarehe 29 tulipoingia barabarani, tulipoanza mpaka kuvaa ma uniform ya polisi. Bana, kuna watu walikuwa wananipigia simu mimi, wale waliokuwa wananipinga, wananiambiaje? Hongera sana Sama. Sasa si utapewa na wewe waziri? Yale yaliyokuwa yanaonitukanaga tukanaga, amenipigia kama 7 8 yalinipigia siku ile. Nikamwambia mimi sisi mimi napigania haki tu, kwani mimi na shida gani? Mimi sina shida, siuzi sumu ya panya, sinoi visu, sizibi mabeseni, naweza nikakupa hata wewe unaopiga kelele nikakupa hata 300,000 ukale. Sizibi mabeseni. Mimi kinachoniumiza tu, kwa nini nchi yetu haina haki? Kwa nini saizi kuna watu wanakaa polini, wamekimbia nyumba zao, eti wanatafutwa ndani, kisa kwa sababu ya katiba? Mimi inaniuma hiyo. Kwa mfano mimi saizi naongea kwa sababu niko kwenye nchi ambayo naruhusiwa kuongea ninapotaka. Kwa hiyo lazima niwasemee wa nyumbani, ili kwa sababu wa nyumbani wamefungwa midomo, vyombo vya habari vimefungwa, kila mtu kafungwa, mahakama imefungwa, sijui nini imefungwa. Sasa kina nani mnataka waseme? Wakina nani sasa? Wa nyumbani wote mmewapiga midomo, mmewafunga midomo. Wanaotoka kudai katiba wote mmeshambulia, mmewaua wote, sasa hivi wanaenda kuzikwa Rombo na makosta 100 200. Sasa sisi tusiposema tulioko nje tutakuwa tunatenda dhambi. Sababu sisi tuko huru. Japo kuongea tu mdomo. Japo kuongea tu jamani, mdomo tu. Nashangaa sana vijana wanaokaa nje wamelikalia kimya hili. Eti naogopa kunyongwa, naogopa kufa. Unaogopa kufa wakati ndugu zako wameshauliwa 10,000. Wewe una faida gani wewe mmoja tu peke yako? Wewe mmoja tu peke yako. Mwenye sura personal kwanza, hata una thamani hata ya kupendwa na mtu. Sura lenyewe sura kama la Wasira. Alafu bado unasema naogopa kunyongwa. Sura lenyewe kama la Wasira. Utalikuta na mimi naogopa kunyongwa. Ni upumbavu tu. Unaogopa kunyongwa. Wewe mwenyewe Mungu kisha kupiga wewe ni sura personal. Bado unasema unaogopa kunyongwa. Ni upumbavu tu.
Tupambane, hata kama unajijua wewe huko, tupambane tuikomboe nchi. Tuikomboeni nchi. Utakuta lingine mimi sijui utaishi saa ngapi? Unakuta lingine limeshafikisha miaka 70. Wewe umeshakufa. Kwa sababu Biblia na Qur'ani zinasema tuishi miaka 70. Sasa unasema na wewe utakufa. Wewe umeshakufa, unalishwa kwa bonus tu ya Mungu. Alafu bado unasema sijui. Wengine sisi tumeshajitoa muhanga kama hivyo unavyoona hawa wakina Zuu. Sisi tumeshajitoa muhanga. Wengine sura zetu hatujazificha kwenye peji zetu. Tena naongea kabisa nimeutoa hivi na uso. Kwa nini naongea vile? Naongea vile kwa sababu naona hata nikifa saizi kuna thamani gani mimi ya kuishi tena, kwa sababu kuna ndugu zangu 10,000 wameshauliwa. Mimi na thamani gani? Ndio maana jana niliwaachia swali hapa. Niliwaachia swali, sijui kama mlilijibu. Hivi kwa mfano wakija kunichukua mimi haya wakaniua, kitachofuata ni nini? Wameshanibeba sasa, wameniua, wamemaliza sasa, pa, nimekufa. Kitachofuata ni nini baadaye? Niliwaambia swali, kitakachofuata ni nini? Hebu muandike kitakachofuata ni nini? Si nimeshapotea. Kumbukeni nchi na watu milioni 70. Umeikuja kuninyofoa mimi, umeniua. Nchi na watu milioni 70. Sasa ukinichukua mimi unapata faida gani? Ukinibeba mimi mmoja. Yaani ili ufanikiwe uwa wote milioni 70 ndio utakuwa umepata faida. Lakini unapoua mmoja mmoja unanyofoa la maana. Ukitaka ufanikiwe, fanya kama alivyofanya Hitler. Hitler aliteketeza wote wa Israeli akafanikiwa. Uweni wote kabisa, mbaki nyie ndio mtafanikiwa. Lakini mtakapokuwa mnaninyofoa mimi, mkija kuninyofoa mimi eti tutamfuata huko huko. Haya, kwa mfano saizi mje mnyofoe Abili, ameshaacha idea tayari, kwisha idea hii hapo, ameshamaliza na kuziprint barua. Watu wanaingia tarehe 9. Haya, mmemnyofoa na watu wanaingia tarehe 9. Kwa nini mnamuulia nini sasa wakati idea tayari kishamaliza kuiweka? Ni kiasi cha kumwacha mtatue kile alichokwisha kiandaa. Pale ndio mtatibu. Tatueni alichokiandaa, sio kwenda kumuua yeye. Ukimuua yeye unakuwa upati faida yoyote. Sana unajiwekea dhambi tu kwa sababu hamna ulichofanya. Ameshaacha. Kwa mfano Abili sasa kishaacha.